Wa! Ulikuwaga mkubwa wetu ukahepa. Naona unagora hata saa hii nitahepa. My dear. Oh, hapana, kwanza wapiga pige. Ati ni wapiga pige. Ni wapiga pige na unaona venye wameharibika. Salala. Afuatwe bado. My dear, simama upiga pige hawa watu. Mimi nataka kuona ukiwapiga. Si ni wezi wa mbuzi. Ndio, hawa ni watu wa kuiba ng'ombe. Si waende kwa kichinjio wakaibe huko. Sasa kwa nini wanataka kuiba hapa hakuna? Ndio wanaibaga pahali hakuna. My dear, basi wapige, wapige tena. Okay, guy, sasa hapa bibi yangu ni kemoda. Sasa basi lazima apigane na Sabra Shakapana na Urwasi. Mwanzo bibi hata kuhepa anashindwa. Mtawachana na mimi siku gani? Acheneni na mimi, acheni niishi maisha yangu. Oye, Jack Hiroki, maskini wa Mungu. Walalala. Ah ah. Walalalala. Maskini jamaa wetu. Cheki mateke. Wa. Pata moja mbili na wewe. Santa. Mwingine ni pita katikati yake. Haya kaendelea yako mia ati ukamia no mia mundu we. Eh? Unauliza namna gani? Unauliza ati kama umenikunia kani umia modo. Anataka kuhepesha bibie. Anataka ahepeshe bibie. Mwanzo mishoni yake kubwa sasa ni kuhakikisha Sabra Shakapare bibie hapa basi maisha yake haiko hatarini. Huku vyenye anahepa ndivyo bado basi wanamfuata. Sakura ndiye huyo. Jamaa wetu bado anahepa. Bibi naye hajui hawa watu ni akina nani. Anashindwa ni kwa nini sana basi hawa watu wajaribu kuja kuwaangamiza. Bibi anashindwa sana tena zaidi. Waliamua kutafuta madotono sasa. Kila mtu akachukua silaha ambayo basi inampendeza. Wewe na wewe na wewe, pita hiyo na wewe mwingine pita hiyo na mimi ni pita hii ingine. Afuatwe. They are mafians. Mafia ni kikosi hatari sana kile kule basi bila shaka pale upande wa Japan, kikosi ambacho kinafanya kazi ya kuua watu. They are mercenaries. Uko basi kuna mtu unataka uawe, unakuja na wakomboa. Sasa jamaa wetu tangu utotoni wake basi amekuwa akiwafanyia job, lakini hapa basi miaka 9 iliyopita aliweza kuhepa. That's why they won't kill him. Ndio sababu anataka kumuua, lakini hataki bibi ajue ukweli. My dear, hawa kweli ni wezi wa ng'ombe. Wale wabaya sana kwanza. Sinasikiaga wezi wa ng'ombe wanakujaga na mikuki na mishale na wanajifuga mashuka. Hapana. Hawa ni wezi ambao wanaibaga ng'ombe. Wanaiba na wanaichinja na wanaikula. Zaidi wanaipika nyama choma na uko hapo na utafanya kitu. Kweli my dear?
My dear, uko na uhakika hawa ni wezi wa ng'ombe? Na sasa juu ameona hapa hakuna ng'ombe, bona bado wanakufuata?
Wanataka wanipige mpaka niseme pahali ng'ombe ziko.
My dear, unanidanganya. Hawa sio wezi wa ng'ombe. Okay, na wewe ulijua kupigania wapi? Hiyo vita ulijua kupigana aje?
Nilikuwa napiga ng'ombe. Nilikuwa napiga ng'ombe.
Yaani kweli unaweza piga ng'ombe namna hiyo mpaka ujue kupigana?
Wakati wa zamani hii ni
Uongo, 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 uongo. Ulijua kupigania wapi?
Tafadhali my dear, tuache mambo ya hawezi. Unajua watu wanataka kutuua. Lazima tutafute namna ya kuhepa. Tutaongea hiyo mambo mengine baadaye. Hii vita unaona ni kupigana, ni vita ya kuzaliwa nayo. Ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wa huo kuna jangili ndiye huyo. Mutuko ndiye huyo. Musyoka ako area. Sakura naye ndiye huyo.
Enyewe bibi jamaa wetu anashindwa sana. Huu gadhi alijulia wapi vita?
Niliwa yeye hataki kuambia bibie. Osiomondo. Kuna mmoja.
Uchunge.
Mwanzo Sakura ako nyuma yako.
Maskini jamaa wetu Sakura ako upande wa Ravaza. Sakura ako upande wa nyuma, chunga sana tena zaidi. Woye, Jack Hiroki okamama wa kibeti alikamatwa. Alikamatwa maskini. Sakura ni huyu. She is a mafia. Wala la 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 la. Maskini wa Mungu. Woye. Ha? Kaanza kumuuliza, unakumbuka wakati tulikuwa niko juu yako tukinyenyuana? You remember this position? Uwaga ninaimisi sana. Mwanzo tulikuwa tunashikana stare kama hii, tukinyenyuana, tukigudhana ororo, lakini this time I'm gonna kill you. Right on time, yule mdedri zaidi basi kwa jina la Yoshi akakuingilia. Oh Yoshi, kuja umalizie. Lakini Yoshi aliwageuka wenzake. Cheki Yoshi. Washalala. Yoshi aliwageuka wenzake. Chukua kijiko. Patwa moja mama. Wekwa kando. Akazirai. Wa. Ala. Jamaa wetu akaamuka. Oh, unataka kutuua sisi wote? Eh? Unataka kutuua sisi wote? I'm on your side. Nani? I don't trust anybody. Hata wewe sikuamini. Hata wewe sikuamini. You are a mafia. Goja bado. Tafadhali. Mimi niko upande wako. Yoshi? Ndio, ni mimi. Na nimekuja hapa kukusaidia. Wakati ulikuwa na hepa, tulijaribu kuhepa na wewe, ukaniacha. Nimeishi nikitafuta namna ya venye nitaweza kuhepa kuchomoka kwenye kikosi cha mamafia. Sasa niko na nafasi. Tuue hawa watu, mimi na wewe tuhepe. Sikuamini, goja. Bibi yako atakufa ukiendelea na hiyo mchezo. Sikuamini. Okay, sijakwambia uniamini. Lakini mimi mission yangu ni niue hawa watu watatu, nibakie nikuwa free. Juu tumetumwa tukua hivi. Nikiua wenzangu wote, nikiwaua hawa wote, akamwambia basi nikimaliza hawa wengine wote nitapata nafasi ya kuhepa. Walikuwa wote sasa walikuwa watano pamoja na Yoshi, lakini Yoshi amewageuka wenzake. Yoshi amewageuka wenzake. Bas. Yoshi akamwambia Jack, hepesha bibi yako. Akachomoa visu mbili. Yoshi pia angependa hapa basi kuiaga kile kikosi cha mamafia. Hivyo ndivyo anamwambia jamaa wetu. Hepa. Bas. Jamaa wetu alihepa. Yoshi akawanza wenzake. Wow. Yoshi. Santa sana. Maridadi. Yoshi. Asanta. Maridadi. Yoshi. Hey, na uchunge Yoshi, hawa ni mamafia wenzako pia. Yoshi chunga sana tena zile. Yoshi akadungwa. Alikatwa maskini. Wai Jack. My dear, wacha nikute hawezi wa ng'ombe. Nina kam. Wezi wa ng'ombe, wacha nikute hawezi wa ng'ombe wewe ndaga. Si ya ng'ombe na ni mafia. Arudi nyuma mbio mbio. Sasa cheki basi venye Yoshi amekatwa maskini wa Mungu. Yeyai. Alikuwa pia ameshawageuka wenzake, lakini this time round hapa basi wanataka pia kumuua wao. Wanataka kumuua. Sasa Jack arudi kumsaidia. Tokeni. Kitanzi tena. Toka. Yoshi, let us get there out of here. Do you trust me now? Umeniamini? Kidogo tu. Siamini mtu yote, lakini sasa nitakuamini kidogo. Tutawaua. Nyinyi ni wasaliti. Si nyinyi kila mtu aenda kaanza maisha yake. Hapana, mafia ndiyo familia yetu. We grew here together. Ila hao wote walinunuliwa kama venye tuliona hapa basi jamaa wetu akinunuliwa akiwa mtoto mdogo wa mwaka moja. Wakanunuliwa, wakalewa, wakafunzwa kuua na kuangamiza. Kwa hivyo hawajui wazazi wao, hawajui mama zao, mababu zao, manyanya zao, wanajua familia ni hii kampani ya mamafia. Lakini sasa mtu kama vile Jack aligundua basi hii kampani sio poa, akaepa. Na ndio unaona wanataka kumuua. Hapa sasa napo ni kitanzi. Salala. Hapa ni kitanzi sasa.
Manze bado anahepa. Mama, manze jo bado yuwahepa shasha. Bado anahepa. Tamburuka. Asante sana. Maridadi. Inda. Wa. Chukua. Wako wawili shasha. Santa wako wawili maridadi. Okama mwana wake beti. Okamawe. Wenda okono, wenda okono, wenda okono, wenda okono. Inda. Inda. Pata na wewe. Washalala. Mutapenda leo hii. This time round tuko wawili. Ayayaya, wakuito niko dhauku, niko dhauku. Ni kubaya yani. Weka huyo chini kicha. Forte, forte goodies and irus siamoko. Mepepetwa mara 40. Washalala. Eh? Musyoka. Musyoka. Kidogo. Arkamatwa stara kama hii maskini jamaa wetu Yoshi. Ne, Yoshi arkamatwa stara kama hiyo. Wachana na yeye. Ali. Sakura amemkamata Yoshi, alimpiga dagi ya mkono. Wala la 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 la. Na kuwawekelea wote wawili. Yoshi amedungwa mbaya mbovu. Kasirika sasa jamaa wetu hapa basi Jack Hiroki. Eh? Wewe Sakura. Sakura, ulikuwaga manzi wangu ndio, lakini lazima uachane na mamafia kama unataka uhusiano wangu mzuri na wewe. Kama unataka kuwa na uhusiano mzuri baina yangu mimi na wewe, lazima uchomoke kwenye kikosi cha mamafia. Kwa hivyo alimchukua hapa basi Yoshi, alimchukua Yoshi na akatamboroka na yeye. Ah, my dear, I love you, I want to kill you. Sasa anampenda amuue. Sasa watu wengine wanaweza kukustua. Sakura anampenda lakini juu ni mafia eti lazima amuue. Just imagine. Eti juu yeye ni mafia, sasa eti lazima aweze kumuua. Lazima amuue shasha. Kwani sasa eti yeye ni mafia. Makusha. Haisoro. Sasa ikawa ndivyo hivyo basi, wanakuja kutafuta pahali ambapo ataweza kujificha angalau apumzike kidogo. Basement zake za kujificha, huyu jamaa wetu, basement zake za kujificha alikuwa ameunda kwa lile maskani lake. Santa sana. Manzi pia anajua pahali pa kujificha. Wow. Kai, kwani tena mumependana na mwizi moja wa ng'ombe? Kai, uongo sasa inaendelea tu kujulikana. Manzi alishindwa. Sasa tena wamependana na mwizi wa ng'ombe na alisema hawa ni wezi wa ng'ombe.
Just the four.
Wako wangapi? Akaambiwa ni wanne.
You have to tell me what's going on.
Lazima uniambie nini kinaendelea. Juu hata kama ni wezi, mwizi atakujaje kuiba ng'ombe tena amekuwa rafiki yako?
I'm in this.
Lazima uniambie nini kinaendelea. Huwezi nidanganya, nimekaa na wewe miaka 9, kazi imekuwa ni kuhama, kuhama, kuhama. Sasa nataka kujua ukweli wa maneno. Kwa nini tulikuwa tunahama? Ndio wezi wa ng'ombe wasikuje kuiba ng'ombe. Tushanunua hata mbuzi, wacha ng'ombe. Tushakuwa hata na sungura.
In the attic.
Eh? Watakujaje kuiba ng'ombe pahali ambapo hamna ng'ombe? Wacha uongo Jack, niambie ukweli. Miaka 9 nimeishi na wewe, niambie ukweli. Niambie ukweli. Tell me the truth. Ukweli ni kuwa mimi ni mchungaji wa ng'ombe na hawa ni wezi wa ng'ombe. Okay, wacha sasa nikwambie ukweli basi.
My father sold me as a baby.
Babangu aliniuza kwa mamafia nikiwa mtoto mdogo.
I was taken from my family.
Nikatenganishwa na familia yangu.
Forced to do things.
Nikauzwa kikosi cha mamafia. Nimeishi kuua, kuangamiza, kutumiwa kwenye mishoni dedri kama vile kugeuza serikali, kusaidia waasi, kuangamiza wanasiasa na watu ambao wanaharibia serikali sifa. Hiyo ndio imekuwa kazi yangu. I have been a mercenary. I am trained to kill. Na hawa watu wote ambao basi bila shaka pana wanakuja kuniua ni watu ambao wako kwenye kikosi cha mamafia. Tulikuwa tunafanya kazi na wao. Mimi nikaona hiyo kazi sio mzuri, nikajiuzuru.
The organization.
Hata mimi nilikuwa kwenye hicho kikosi. Na pia mimi nataka kujiuzuru. You kill people?
Did you kill him?
Umeshaiua mtu?
Kama watu 8,000 hivi. Kai!
Trained to do whatever.
Usijali, yeye ameua wachache. Mimi wangu ni kitu watu 19,000 hivi. Kina mama na watoto sijahesabu. Watoto hawezi kosa 3,000. Kina mama na wao ambao nisharep ni 39. Wenye nimeua ni 18,000 pia.
Guy, yani wewe ndiye bwana yangu, kumbe you are a moragani. You are a moragani ada a moragani adi a mokomeri.
Kwa sasa mokomeri ni kumaanisha rapist.
You are a mokomeri. You are a mokomeri, you komera atu kiainya. Hmm? Ai, bwana yangu ni mokomeri hadi moragani. Ai, bwana yangu ni mokomeri hadi moragani. Moragani hadi mokomeri. Mokomeri hadi kiainya.
Usijali mama, sio kupenda kwetu. Ni kuuzwa tuliuzwa tukiwa watoto wadogo. Na sasa tumekuwa watu wazima, tumekuja kugundua hii ni tabia baya tulikuwa tunafanya. Sasa tunataka kujiondoa kwa hichi kikosi.
Na kwa nini hujaniambia wewe ni mokomeri? Mokomeri wa andu gukomera andu kia hinya. Nyinyi ni akina nani sasa?
Tumeenda training pamoja. Tumeua, tumeangamiza, tumefanya mambo zote mbaya. I'm sorry my dear.
Everything I've ever done was for you, Maddie.
Sikutaka kukuambia. Sikuwahi taka kukuambia mwanzo, singependa unichukie. Lakini huo ndio ukweli. I used to work for mafia since I was a little kid. Nimekuwa mafia tangu nikuwa kijana mdogo. Na ndio sababu nimekuwa nikihepea hawa watu. Lakini wamekuwa wakiniwinda. Tutafanya namna gani? Lakini Yoshi alimwambia tufanye hivi, tuwaue hawa watu wote wanne. Tukishawaua tutapata nafasi mzuri ya kuhepa. Mwanzo organization ya mamafia haitawahi tuma mtu mwingine. Mbele itaishi bado tu ni kutafutwa, itadhani ni kutafutwa tu hapa basi unatafutwa. Tukiwaua hawa mamafians wanne, organization ya kikosi cha mafia haitatuma watu wengine. Itadhani bado tunaendelea kukutafuta. Hiyo ndio njia poa. Hiyo tu ndio njia poa ambayo tunaweza tukafanya. Mimi na wewe tuungane, tuangamize hawa wengine, kisha tupate freedom.
The courage.
Juu hakuna mtu atakufuata. Juu kuwa mafia hata wewe unajua. Ukituma kwenye mission unaweza kaa hata miaka 20 ukijaribu kufanya kitu. Na juu mimi ndiye ambaye basi bila shaka pale pesa zinatumwa kwangu ndio niwagawie. Mimi ndiye head soldier. Bas. Hii ni operation poa. Nitaishi kuitisha chapa nikidai bado tunakufuata. Kwa hivyo mission ambayo sasa iko ni tuwaangamize hawa wanne, mimi na wewe, na tutaishi na freedom. Okay. Wacha basi nitafute masirani kama. Sasa jamaa wetu Jack akamwamini Yoshi. Alimwamini Yoshi shisha. Mwanzo Yoshi amempatia idea poa. Na akamcheki Yoshi. Akamcheki mama. Akaona yenyewe hakuna otherwise. Yoshi amempatia basi plan. Yoshi amempa plan. Wawaangamiza hawa mafians wengine wanne. Yoshi ndiye alikuwa ametumwa kuwa captain. Akuwa yani head soldier. Yeye ndiye alikuwa ametumwa akiwa captain. Ataishi kutumiwa do akidanganyana hapa basi eti bado wanaendelea kumfuata Jack Hiroki. Unaona? Na organization ya mamafia haitawahi jua kwamba na kueti Jack Hiroki bado yuko uhai. Hiyo ndio plan ambayo walichora sasa. Alright. Hiyo ndio plan. Hiyo ndio plan ambayo amepewa na Yoshi. Jamaa wetu Jack. Asante sana sana kwa tafuta masilaha ili waweze kuwaangamiza hawa wengine wanne. Mbele walikuwa wametumwa Sabra Shakapara wakuwa watano. Yoshi amewageuka. Sasa ni wanne. Jamaa wetu akitafuta masilaha. Jamaa wetu alikuingia raza hizi basi na akaanza kutafuta masilaha ambazo ataweza kutumia basi kuangamiza hawa wote wanne majangili. Lakini kidogo kwa mlango makosa. Mamali ambao usijali. Kuchomoka kwenye kikosi cha mamafia haiwezekani. Mtu ambaye ashafaulu kuhepa ni Jack. Jack Hiroki was the first one kuhepa kwenye kikosi cha mafia.
What?
When I was taken, I was something like 6.
Nilichukuliwa na umri wa miezi 6.
They trained us.
Nikachukuliwa, nikanyonyeshwa maziwa ya mbuzi. Nikafunzwa kuua tu.
Killer.
Na kwa hiyo organization hakuna mtu hata mmoja ambaye jaribu kuhepa isipokuwa tu Jack.
That's the prison that's been my life for as long as I can remember.
Na tangu wakati Jack alihepa, nimeishi kutamani kuhepa.
The only thing probably that's allowed me to arrive where I am now was your husband.
Bwanako tu amenipa molala mtisha kwamba na kuiti mtu anaweza jiuzuru kwa kile kikosi cha mamafia. Kama sio bwanako, singewahi tamani kuhepa. Lakini ujue hivi, hamna mtu hata moja amewahi hepa kutoka kwenye kikosi cha mafia. Jack was the first one. Right on time na Jack alipatikana. Na this time hataki mchezo, amejua sasa siri ni moja tu, kuwaua hawa watu wanne. Kuwaua hawa watu wanne. Hiyo tu ndio mission ambayo bila shaka pale ako nayo sasa. Eh? Musyoka. Musyoka. Niokolia wendo kono. Ana kwandie koneka. Ah? Musyoka. Wewe. This time around sicheki na mtu. Sitaki kuwa mafia. Sitarudi kwa mamafia. Na hamtanikazia maisha. Hamutanikazia maisha kwa vyovyote vile Musyoka. Musyokai. Musyokai. Alichukua daga. Cheki. Jamaa wetu amekasirika mwanzo, anajua sasa there's only one way and the way out is to kill these four people. Pata moja. Kuwaua ndio kitu tu ambacho naweza nikafanya cha maana. Pata daga ya makagare oi wakwito. Wakwito tekoseo. Ni odungo makagare. Pato wengine. Kisha ekana nakwa. Niokwela ekana nakwa. Achana na mimi tafadhali yani. Lakini ni mtizamo akamwambia, wewe nitakukata makagari na nikukata mkono live ili ukufe mara moja. Rrrr, akashika makagari. Hasira sasa. Akakata makagari. Akakuja akashika mkono. Akakata mkono. Ameshamata kata makagari. Sasa ni mkono. Mkono, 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 mkono. Sura wewe. Kwisha maneno. Musyoka karash. Cheki mkono. Na kama kagari liko kale pale ruti kando. Kama kagari kako hapo chini. Mkono ndio huyo. One down, three to go. Mamari ambapo sasa tuhepe.
Wait all this time.
Tutaishi sasa kuhepa maisha yetu. Tutaishi kuhepa. Lakini mamari ambapo namna gani? Sikiza.
Killing people.
It's difficult. Impossible once you're in. There is no getting out.
Yeah, hakuna kuchomoka kwa nje kikosi, kwa hichi kikosi. Lazima uishi ukiua watu.
But there will be more after.
Lazima tutaendelea kufuatwa. Je, tutaishi kuhepa? Akaambiwa namna gani?
So that's how it is. You spend the rest of your life hiding.
There are worse things than running.
There are worse things than running. Ni heri kuhepa, ina maana ni heri kuhepa kuliko kuuawa. Unaona? Mwanzo aliambiwa there are worse things than running. Ni heri kuhepa kuliko kuuawa. Hivyo ndivyo hapa basi Yoshi alimaanisha. Ni heri kuhepa kuliko kuuawa. There are worse things than running. Kuna mambo ambayo hapa si bila shaka pale yanakera kuliko kuhepa. Ni heri kuhepa basi kuliko kuuawa. Lakini right on time. Alipatana na moja kati ya wale mama sasa. Alipatana na moja kati ya wale mama sina sasa. Oh yeah. Ndiye huyu Mutuko. Mutuko wasiatea ni kubaya. Wa kitanzi sasa. Mutuko. Kitanzi hapa nakwambia mtazamaji. Wakati huo huo wale wengine ndio hawa. Na huyu amesikia, wacha kwanza afike apate Musyoka hana makagari.
Na hana mkono. Musyoka, Musyoka nekoria Musyoka oi. Kioko. Kioko hakuamini kwamba na kuwa eti mwenzake ni kuisha maneno. Mutuku naye ndiye huyu. Mutuku. Run! Hepa manzi. Aliwekewa ya makagari. Yoshi kiki meda meda. Osa. Sakura. Sakura kamwambia manzi, unajua namna gani? Hebu tazama mguu wa bwanako, hiyo alama ni mimi nilimweka wakati alikuwa na break virginity. Ni mimi nilimweka hiyo alama iko kwa mguu wake. Right on time. Kioko. Kioko ndiye huyu na machungu, mwanzo mwenzake ameweza kuridhishwa. Kioko ndiye huyu. Kioko. Oi, maskini Lisa. Right on time, jamaa wetu Kioko. Ah? Mama hepa. Hepa. Hapa ni kubaya, hepa. Salala. Hapa ni kubaya mama, hepa. Hepa wa watu watakuwa. Salala. Ah. Hepa wekwa kuro pano nani. Naye badala ingine anajifungia akaanza kuchungulia. Ah, ndio huyu Kioko, Kioko, Kioko ukamama wake Beti. Sitaki ujinga. Kaa ndani. Nataka kuona. Wacha nione. Unaona kitu gani? Kaa ndani. Kaa ndani my dear. Utafanya ni uwawe. Kaa ndani. Katwa. Ah. Woi, sitaki kuona basi. Aish. Anataka kumfungia kuro pando nani oi. Sanana. Akafungia bibie. Bas, katambe shasha. Wa, bibie ana imagine maisha ambayo ameishi kwa muda wa miaka 9. Na sasa hivi ndivyo maisha yalivyo. Anakosa kuimagine. Wa, anakosa kuamini yani. Oi, anakumbuka mtoto wake kwa jina la Medi. Wameishi kwa muda wa miaka 9 wakihamahama. Na sasa finally kifo kiko kwa uso wao. Anakumbuka venye wameishi kucheza. Dakika za mwisho venye walicheza cheza basi na Medi, kabla Medi hapa basi bila shaka pale hajaelekea mashuleni. Anaona hapa basi maisha yote mazuri ambao waliweza kuishi pamoja, na this time round sasa ni kifo ndicho hicho kinawafuata. Kifo ndicho hicho kinawafuata. Na kuna jambo moja amejua, they will live to run. Wataishi wakihepa mwanzo mafia sio watu wa kuchezewa. Oye. Eda huyo dem. Kioko. Maskini Kadoli. Kanyangwa. Oye, maskini wa Mongo Lisa. Lisa maskini wa Mongo. Lisa hepa. Wala la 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 Kioko. Ni ukuria hii. We na moto wa museo. Kioko we na moto wa museo. Kioko wewe nimekuja kugundua kichwa chako kinakusumbua wewe Kioko. I promise you to uproot your head. Kioko. Kioko, fuata manzi. Jamaa wetu naye amekaliwa. Sakura amemkalia mbaya mbovu. Kioko, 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 Kioko. Lakini kuona kutafuta Kioko ndiye huyu Sakura. Wala la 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 la. Oi, Lisa, maisha tabani sasa. Yeye na Kioko. Yeye na Kioko. Ah ah. Oi, Kioko aliamua kumnajisi. Manza kucheki sura ambayo inamrape. Aliona hapana. Jamaa wetu naye Sakura amemkalia. Maskini chunga. Ai. Sanana. Upande mwingine naye hapa basi Yoshi amepelekwa kupelekwa. Yoshi wekwa kando. Yoshi na Mutuku. Yoshi maskini wa Mongo. Wekwa mkono, tafuta makagare na kuwekelewa dondi. Wekelea dondi stara kama hiyo, kisha bado katambe. Wa. Ai Mutuku. Yoshi. Ai. Makosa.
Yoshi. Pata mateke. Rrrr. Yoshi na Motoko na wote ni mamafia. Rrrr. Yoshi, Motoko, Katambe. Ah, ah. Maskini wa Mungu. Ai Yoshi. Salala. Lisa. Jamaa yetu alikumbuka bibie. Lakini kwenda kukumbuka bibie alikamatwa, akanyongwa na akafungwa basi na kamba stara kama hiyo. Kisha akahangiwa upande wa juu. Tizama. Rrrr, Sakura alimhanga upande wa juu. Rrrr. Maskini. Wa! Maskini wa Mungu amenyongwa. Mama naye ndiye huyu. Woye. Kioko anataka kumnajisi kwanza. Lakini mama alicheki akaona mask akaivua, kumbe basi anakuwaga na sura mbaya sana, ndio anavaliaga mask. Kioko anakuwa na sura mbaya. Guy, unakaa namna gani kama kitu ambacho kimeoza? Chukua mask faster faster na kuvalia. Sasa Kioko alijam, mwanzo sura yake imeonekana. Mbele hanaga ngozi, anakuwa na sura mbaya sana. Hanaga ngozi upande wa juu anakaaga amemiuka. Huku naye jamaa wetu maskini ni kuteswa.
あのお姉ちゃんの話。
Kukupenda ninakupenda ndio, sitaki kukuua, lakini lazima nikuue. I am on a mission, I have to kill you. Hata kama nakupenda star gani, hata kama ninakupenda star gani, lazima nikuue. Mwanzo I am in a mission. Kioko naye aliamua kumuosha manzi. Cheki, kumuosha ati ili amnajisi akuwa amezirai na akuwa msafi. Motoko aya ya makagari. Motoko na Yoshi. Yoshi. Rrrr, pata moja moja. Asante sana. Rrrr. Asanta. Wewe. Ai, rrrr, chunga sana. Chunga sana. Pata moja na wewe. Chukua na wewe. Pato ya uso maskini Yoshi. Yoshi maskini wa Mungu. Wekwa kando. Yoshi. Yoshi maskini wa Mungu. Jack Hiroki na yeye amenyongwa vibaya zaidi. Manze namwambia ndio, I know you'll die. But utakufa ni kuwa ninakupenda. Sitawahi sahau mapenzi yetu tukuwa na wewe. Sitawahi sahau. Oh yeah. Lisa naye ndiye huyu. Kioko ni mjinga, anataka ati amuue ili hapa basi aweze kumrape. Na jamaa yetu kusikia manze anapiga mayowe. Alikasirika. Weka manze kando. Rrrr, aende kwanza akasaidia sasa bibie. Mwanza amesikia bibie anapiga mayowe. Rrrr, Jack. Bibie ndio yuko karibu kusuffocate. Bas, Kioko aliamua kutoa makagari. Bas, sasa juu umezirai, wacha nitoe makagari ni tepege. Wacha nitoe makagari ni tepege. Unatoa makagari? Unatoa makagari ufanye nini? Eh? Unatoa makagari, utoa makagari. Ufanye kitu gani? Makagari unatoa kazi gani? Maskini na bibi yako kwa maji basi amesha suffocate tayari. Amezirahi maskini bibie. Oye, Lisa. Lisa mpenzi wangu. Lisa mpenzi wangu. Lisa. Oh, yeah. Lisa. Maskini Lisa. Wacha kuniacha Lisa mpenzi wangu. You are the reason why I live. Wacha Lisa alimgonga tumbo, uhai ukarudi kulingana venye amegongwa. Karibu niende. Ulaga vyote kana ule. Unaenda niache lolote mpenzi wangu. Acha kwenda. Acha kwenda mpenzi wangu. Acha kwenda. Ninakupenda sana tena zaidi. Nakupenda sana tena zaidi mpenzi wangu Sididi. Wa, maji ilichomoka kwa tumbo basi yakaamuka. Kioko, kweli hata aiti kusau. Kidogo jamaa yetu alichomoka na machungu sasa. Wewe Kioko kwanza wewe. Your head is wanted by me. The other my dear. Nimeona hawa watu watakuwa sasa nimekasirika. Akachomoa upanga. Akamwambia Kioko kwa kujaribu kufanya bibi yangu asuffocate. I want your head Kioko. Nataka kichwa chako wewe Kioko. I want your head Kioko. Washalala. Don't forget I am a mafia. Na nikitaka kichwa cha mtu nimetaka. Wewe na wewe. Kioko, I want your head Kioko. Nataka kichwa chako wewe Kioko.
Rrrr, Kioko, ninataka kichwa chako. Rrrr. Sakura, Kioko, munataka nini? Lakini mama alimwambia, nataka kuona venye utakasirika nikishaua bibi yako. Oh, na akaenda. Wewe Kioko, wewe umefanya bibi yangu asuffocate. Eh? Kioko, umefanya bibi yangu asirahi. Utapenda. Mamana anataka kuchukua dinga ahepe, lakini kufika hapa dinga haliwezi likamsaidia. Limewekwa pancha na mawaya zimetoanisha stara kama hiyo, dinga haliwezi likamsaidia kwa vyovyote vile. Woyeyai, hawezi akasaidika kwa vyovyote vile, maskini manzi wetu. Kioko, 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 kichwa chako ndicho ninataka Kioko. Kioko, nataka kukutenganisha na kichwa chako my friend. My friend, I must separate you from your head. Hicho ni kitu ambacho ameamua, lazima atenganishe Kioko na kichwa chake. Mwanzo kichwa cha Kioko kinamsumbua. Kioko, kichwa chako kinakusumbua na lazima nikitenganishe na mwili wako. Lazima nitenganishe kichwa chako na mwili wako Kioko, na kitenganishi kiko hapa. Kioko, kichwa chako kimekusumbua for so long, lazima sasa nikutenganisha kichwa na mwili. Kioko, kichwa.